About Nick's hacker.
George, what do you want him to do?
I might just quit once and for all.
You need to man up and go to that office.
I have a guy who can sort us out.
Listening to you is the last thing this company will do.
So something happened a few days ago.
I think we should start over.
Kusabotaji kazi ya mtu haitakupeleka popote.
Nipatie uone venye nitaifanya. Nitaifanya vizuri sana.
Familia iko aje?
Let me go fix you something to eat.
Naona you guys are now a team, huh? It's about getting your position back. That's a hard no.
Tiffany, Tiffany, Tiffany.
But we had agreed not to tell him until we get it sorted out.
Can I get a chance to explain myself?
And explain what?
Sina mahali pa kwenda.
Sasa unataka aje?
Sasa unataka kusiende?
Nataka sasa kuziend ndio ni muokalize, si ndio?
Kuna lugha wamejifundisha ya mtaani inaitwa sembete. Si umalizie.
Mimi sielewi kile unasema.
Inaitwa sembetengi.
Wakati unakuja kutembelewa na watu hospital na wakakuwekea sumu, unakuja kusema ni mimi. Mimi uliniona hapo nikikuwekea sumu?
Madoki waliconfirm ni wewe mzagla.
Very good. Na hizo madoki vile zilikuja hapo. Mi niliongea na mtu yeyote.
Wewe, nani amesema madogi? Amesema madoki madokta.
Huyo mtu kwa nini hamkumleta hapa kwa koti? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na nini?
Mtu gani?
Alileta hiyo chakula. Huyo mtu.
Mtu gani?
Huyo mtu mnasema alileta hiyo chakula.
Si ndio wewe ndio ulikuwa umeleta?
Mimi, hey, come on, come on. Watu si wanafanananga.
You are a unique human being.
Please, please, Please.
Very unique. Sasa peka tuzobwaka discord.
Hata wacha ukwakisi. Wewe unaroboba, wacha uwakaka. Did I give you injection of lactate?
Eh?
Hey.
Did I give you the
Tumia tu Kiswahili jamani.
Is this you going through a post-diet binge? Or is there something else bothering you? Either way, I'm in.
What happened to you? Don't look at me like that. What is it you're not telling me? Bye, bye, bye. Take care. The food that I just took, I need a second order of everything.
It'll be another hour.
Another hour?
Can't even get our food right? Such a simple task, and you messed it up.
You helped my mother this afternoon?
Yeah.
We wanted to thank you.
Ahlan wasahlan mpenzi mtazamaji popote ulipo, na tumai alasiri yako inakuendea vyema siku hii ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2023. Wakati mwingine mwafaka wa kukuletea wewe mtazamaji taarifa za Kurunzi Mashinani. Karibu, mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Kumbuka unaweza kutufuata pia moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBC Channel 1, kule Twitter ni @KBC Channel 1 na kwangu ni @Khalid Abdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Baadhi ya wanafunzi katika kaunti ya Mandera wamelazimika kuacha masomo ili kuwasaidia wazazi wao kutafuta chakula na maji, huku athari za ukame zikiendelea kukithirika. Watoto katika sehemu za Mandera Mashariki, Mandera Magharibi, Banisa na Takaba wameathirika zaidi, kwani wengi wao wako katika harakati za kuwasaidia wazazi wao kutafuta lishe na mifugo na maji. Wakazi wa maeneo hayo wanatoa wito kwa serikali kuharakisha kutekeleza juhudi za kukabiliana na ukame ili kusaidia wanafunzi hao kurejea shuleni.
We are going to a crisis level, meaning if no intervention is done in the next few months, most likely life will be lost. But as the first respondent, as a county government, we'll make sure that nobody will die of hunger, inshallah. We'll try our best. But I can tell you that we are exhausted. My appeal to our development partners, the national government and the well-wishers To come to our aid. We need support in terms of livestock feed and human feed, and support in water sector. And inshallah we will do our best so that nobody dies of hunger in Mandera County.
Na mbunge wa Kajiado Mashariki Kakuta Maimai amesema wanafunzi wengi katika eneo hilo bado hawajarejea shuleni licha kusambazwa kwa fedha za kufadhili masomo za thamani ya shilingi milioni 18. Mbunge huyo alisema wanafunzi wengi bado wako nyumbani wakiwasaidia wazazi wao kulisha mifugo ambao wanakabiliwa na baa la njaa. Kajiado ni miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika na ukame. Wazazi hususan katika familia ambazo zinategemea mifugo kujikimu wamefilisika baada ya mifugo wao kuangamia kutokana na ukame unaoendelea. Hali hiyo imewaathiri wanafunzi ambao sasa wanalazimika kusalia nyumbani wenzao wakiendelea na masomo.
Nilijua
Kuna watoto hata hawajaienda shule juu hawana hizo school fees. Kuna wengine walienda na wakarudishwa juu ya hiyo school fees. Kwa hivyo mi naona hii ni kitu ya maana na ametusaidia sana, na tunaombea Mungu atusaidie tena.
Watoto wengi mpaka sasa bado hawajaripoti shule secondary kwa sababu ya kiangazi iliyokuwa, hatuna ng'ombe, ng'ombe zimeisha, kuna shida kubwa sana.
Leo tumepeana basari kwa watoto 3,000. Hao watoto 3,000, if we didn't do this today, they would have stayed at home. So it's still a very big help. We are grateful for the little we have. We continue to communicate and talk with our government to make sure more money is being released so we can continue sending. If we send 3,000 today, in April we send 3,000 students, you know, you won't be surprised. By the end of the year, hata inaweza kuwa 10,000 wamepata hii basari.
Watoto wetu wako huko Machakos University.
Na kamati za hazina ya Uwezo kote nchini zitahitajika kutoa mafunzo kwa makundi yanayonufaika na hazina hiyo kuhusu mbinu bora za kibiashara kabla ya kutoa mikopo hiyo. Hatua hiyo inakusudiwa kuhakikisha kuwa mikopo inalipwa kwa wakati ili kuimarisha ukuaji na uendelevu wa hazina hiyo.
Huko Athi River wakati wa utoaji wa hundi za fedha za thamani ya shilingi milioni 4.9 kwa makundi 60. Afisa mkuu mtendaji wa hazina hiyo Peter Lengapiani alisema kuwa sasa kiwango cha kitaifa cha kulipa mikopo kiko chini ya wastani, hii ikiwa ni asilimia 40.
We have been able to disburse 7.2 billion, which has benefited 1.4 million Kenyans. 5 billion, that is about 40% nationally. Although we have constituencies which are doing very well.
Lengapiani alisisitiza kuwa wafanyikazi wa hazina hiyo pia wataanza harakati ya uhamasishaji miongoni mwa wanaochukua mikopo hiyo ili kutathmini asisi mipango yao na kuorodhesha vikundi vitakaoafiki vigezo.
Mavoko is at around 62% on repayment, and this is because of the measures the committee has put in place and follow-up, close follow-up of these groups, and also sensitization. That is also a very important component to ensure that groups are able to repay funds.
Mavoko ni miongoni mwa maeneo yanayoongoza kwa ulipaji kwa wakati wa mikopo hiyo kwa asilimia 62. Mbunge wa eneo hilo Patrick Makau anahusisha matokeo hayo na mafunzo yanayotolewa kwa vikundi vinavyonufaika kuhusu biashara endelevu.
The culture of saving, the culture of borrowing and repaying has been what we have been preaching to our groups. And we're also encouraging other Kenyans. Once you borrow from Women Fund, Youth Fund, Uwezo Fund, it's important that you repay so that you reapply. You apply for more. Because in repaying, there is growth. For example, there are groups here who started with 50,000. And now today we have seen them receive 350,000 because they have been repaying and their business have been growing. So once business grows, you need more capital. And that's what we've been giving them.
Mipango mibovu, ukosefu wa mipango, mizozo ya kimaslahi na kugawanywa kwa fedha miongoni mwa wanachama vimetajwa kuwa vikwazo vikubwa vinavyosababisha ulipaji mdogo wa mikopo hiyo.
Wakazi wa eneo la Bulapesa katika kaunti ya Isiolo wanalalamikia kile wanachokitaja kuwa utendakazi duni wa mwanakandarasi na mhandisi waliohusika na kukarabati barabara inayounganisha eneo la kambi ya juu hadi Isiolo mjini kupitia Kulamawe. Wakazi hao wanataka barabara hiyo kukarabatiwa kabla ya mvua kuanza mwezi Machi. Wakiongozwa na meneja wa eneo hilo Abdi Sheikh, Wakazi hao walisema mifereji ya maji imejengwa kuelekeza maji kwa nyumba kwa watu waliojenga makazi kando ya barabara hiyo badala ya kujenga mifereji ya kuondoa maji taka.
Huzuni kubwa kuona maji ikikata kona. Mimi sijawahi ona maji ikikata kona maisha yangu. Ndio naona leo maji kawaida huwa inakuanga na drainage ikifuata barabara. Lakini hii ya huku imekuwa ni ajabu sana, maana tunaona inapandishwa hata mlima. Hakuna kitu hatutawahi ona Isiolo, tumeona maajabu ya kila aina. Lakini kile ambayo tumeshindwa na kusahau, miaka 3 iliyopita ama 4 iliyopita tumepoteza zaidi ya watu 13. Na iko kwa kumbukumbu mpaka saa hii. Na nashindwa ule mwenye anapatiana kazi kama hii hakumbuki ya kwamba hiyo watu tulipoteza ni watu muhimu katika jamii. Naomba kilio yetu ifike kwa County Commissioner na Governor na wale viongozi ambaye wako hapa waje washuhudie hii dhulma ambayo tunafanywa kama wakazi wa Bulapesa. Na tumezoea kudhulumiwa. Bulapesa miaka nenda miaka rudi ni dhulma ni hii hii. Sasa ile inatustua leo ni hii ambaye sasa tunaoneshwa kifo tukiwa tunaona na macho. Kwa hivyo
Tukiachana na hayo, wauza samaki mjini Migori wanashutumu kaunti ya Migori kwa kuvuruga biashara zao kupitia kuwahamasisha bila kuzingatia sheria. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa kaunti hiyo ilishindwa kuwatengea eneo mbadala la kufanyia biashara baada ya kuondoa kutoka kituo cha matatu. Wafanyabiashara hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwaruhusu warudi katika kituo hicho cha matatu ambapo wanasema wanapata wateja wengi. Hata hivyo, afisa wa serikali ya kaunti George Olumo alisema kwamba kaunti hiyo imeweka mikakati ili kuhakikisha tatizo hilo linashughulikiwa. Olumo alisema kuwa kaunti tayari imetenga soko maalum la wafanyabiashara wa samaki na wafanyabiashara wengine.
Market, hakuna main market inajengwa. So tulikuwa tunaomba watu wache tuuze penye tunauza, tuchome huko penye tunachoma, kama kila mtu ajisort, kama mimi nachomea huko kwangu, nilete samaki na niuze hapo kwa stage.
Ile moto wanatumia ni tofauti na hii moto hao watu wanachoma samaki wanatumia. That is the question. Kwa sababu hawa sijasikia wakitolewa. Ukitembea hapo utapata wanakaanga njugu, wanachoma mahindi. So I don't know the type of fire these people are using, which is so different from this one these people are using here.
Swali ninauliza Dr. Ochilo, tuone vile tunaongea hivi, tunahangaika sisi ni mama wazazi, tuko na watoto. Hata saa hizi watoto wetu hawajaenda shuleni. Badala kuuza tunahangaishwa na beach na mama Guka, sijui na bunge la wananchi.
Rearranging the spaces so that we ensure that the highway, which is the international highway connecting Kenya and Tanzania, is well utilized. So we need to have every business stations at their right place.
Serikali imetenga shilingi bilioni 1 kwa faidi waathiriwa wa mizozo baina ya wanyamapori na binadamu kote nchini. Waziri wa Utalii Penina Malonza amesema kuwa kwa sasa fidia ya shilingi milioni 5 inatolewa kwa jamaa ya watu waliofariki kutokana na mizozo hiyo. Hata hivyo, alisema serikali imebuni mpango wa kushughulikia swala hilo kupitia kuanzisha bima ambayo itawafaidi waathiriwa.
Akiongea katika kijiji cha Kiriaini katika sehemu ya Karaba, eneo bunge la Laikipia Magharibi, waziri wa utalii aliwahimiza wakazi kujihusisha na shughuli za kiuchumi ambazo zitawasaidia kuhifadhi na kulinda wanyamapori.
Tumeanza hiyo mradi ya vijana wetu na wamama, na tutahakikisha maji iko, na tutahakikisha maua tumepanda, nyuki akule maua atuletee asali tuuze. Si kukaa karibu na msitu na utusaidii sana. Ama namna gani? Hiyo si ni njia mzuri? Na kuambia hao nyuki wanalinda hao ndovu kuliko hata hiyo fence. Na tumeona hivyo, hiyo ndio njia mwafaka imeweza kuletwa, lakini tutafanya zote mbili.
Viongozi wa eneo hilo, miongoni mwao Gavana Joshua Irungu, Senator John Kinyua na wawakilishi wadi wengi, walilalamika kwamba wanyamapori wamesababisha hasara kubwa kwa mimea na mali katika sehemu nyingi za kaunti hiyo.
Shida inakuja kwamba wakati wa kufuna si wao wanafuna, na wakibahatika kufuna basi nazo ndovu zinaingia hata kwa granaries au kwa store, wanakula chakula yao.
Ile ndovu iko Lariak ni karibu ndovu 40 ama 45, na hiyo ndovu sio eti ni permanent hapo, ni kutembea inatembea, Kutoka huko ndani, kutoka ADC Mutala inapita Kifuko, inakuja Rumuruti, alafu inakuja Lariak. Rumuruti iko fenced, Marmanet iko fenced, lakini ile mikola senator alikuwa akisema ni wale watu ambao wanaingia kwa msitu kuiba poles. So wakiingia huko wana short hiyo stima. Wakishort stima, ndovu inafanya nini? Inaanza kutoka kusumbua wananchi.
Aliyekuwa naibu mkurugenzi wa eneo la kiuchumi la North Rift NOREB Michael Kipkeu amehimiza shirika la huduma kwa wanyamapori kushirikiana na serikali ya kaunti kupunguza mizozo baina ya wanyamapori na binadamu.
Mtazamaji, Croton megalocarpus ni aina ya mti unaotumika kama kuni na kutengeneza makaa katika baadhi ya sehemu za humu nchini. Hata hivyo, wengi hawana ufahamu kuwa mbegu za mti huo ni rasilimali ambayo haijagunduliwa. Kundi moja la ukulima katika kaunti ya Laikipia limekumbatia uzalishaji wa mbegu hizo kama kiungo cha kutengeneza mbolea vunde, bidhaa za urembo na mafuta ya diseli. Ripota wetu Frederick Moki alitembelea shamba la Turaku katika kaunti ya Laikipia na anatusimulia manufaa za mti huu. Pata hiyo taarifa.
Eneo la Turaku, kaunti ya Laikipia, wengi wa wakazi hapa wanajihusisha na kilimo cha mimea inayoweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, kutoka karoti, mihogo, uwanga, viazi, pojo na mbaazi. Hata hivyo, ukosefu wa mvua na maji ni changamoto kubwa ambayo imewafanya wakulima kubadili mkondo na kuzingatia kilimo kilichokita kwenye matumizi ya mbolea vunde. Mti asilia wa Croton unaojulikana hapa kama mukinduri ni rasilimali ambayo bado haijagunduliwa. Mbegu zake ni kitega uchumi kwa wengi hapa. Mwanzo wa biashara hii ni mwaka 2012 wakati mwanasayansi wa mimea Cosmas Ochieng alipoasisi kampuni ya Ecofix Kenya.
Our objective or vision is to see croton nut or tree becoming a cash crop in our country. And in the bigger context is that we begin to address conservation in a different narrative.
So croton is ours. It's indigenous. Our ancestors survived with it as a good for firewood and charcoal. We have just changed the narrative to make it more sustainable, to make it more renewable, instead of cutting it down. So I think croton, yes.
Kila siku wakulima wa eneo hili na wazalishaji huuza mbegu zao hapa.
Nisaidia wakati huo nilikuwa na mtoto kwa watoto wa shule, mtoto kwa shule, ilinisaidia kulipia ya school fees akamaliza, lakini wakati huu ya kiangazi, hata kama sio mingi, kila kitu kidogo naona inatusaidia.
Kwanza mtu anaenda asubuhi from saa 1 ama saa 4, unaokota kama kilo 20 hivi, unakuja ana kupimia na kupea pesa, unaona uko na mia yako mbili na ni masaa kidogo. Nikaona hii biashara ni mzuri.
Inanisaidia mimi, ninanunua kaunga, nanunua chakula, ninanunua taguo, kwani nikipata pesa tudogo naweka kwa nguo, tudogo naweka kwa chakula, maana iko na nani na mzee, niko na tushushu.
Kabla sijaanza hii kazi nilikuwa sina pesa, lakini sasa mimi napata pesa sababu nikipeleka huko kwa factory mimi napata pesa.
Kokwa hizo hupokewa na kupimwa kukadiria bei ya kilo kabla ya kuambuliwa.
Our primary goal here, the primary product is to get the seeds, and then we also have the secondary products, that is now the husk and the dust. So dust is not a waste product, husk is not a waste product, but we process seeds further to get some other products.
Baada ya kuambuliwa, mchakato wa kuyavuta mafuta hufuatia kabla ya kuyachuja kupitia mashini.
Yes.
Kisha baada ya kuoshwa, kokwa hizo huhamishwa kutoka mahali hapa ili zisagwe. Kuanzia kuambuliwa hadi awamu ya mwisho ya uchujaji, Kokwa za croton huwa kiungo katika bidhaa kadhaa kama vile chembechembe za protini zinazouzwa kwa wafugaji wa kuku, mbolea vunde na bidhaa za urembo. Mbegu hizi hutumiwa kutengeneza vyakula vya mifugo. Wakazi wa eneo la Laikipia wamefanya mbegu za mti wa krotoni kuwa dhahabu, ambapo wameipa changamoto washikadau katika sekta ya kilimo kuwa wabunifu ili kutafuta suluhu ya kupambana na hali ya ukosefu wa ajira pamoja na umaskini. Nikiripotia kutoka kaunti ya Laikipia.
Shukran sana Fredrick Moki kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, mtazamaji, shirika la utangazaji humu nchini KBC limeweka saini mkataba wa maelewano na serikali ya kaunti ya Vihiga kufanikisha upeperushaji wa taarifa kwa wakati ufaao kuhusu utoaji huduma katika kaunti hiyo. Hii ni sehemu ya mkakati wa shirika la KBC kuhakikisha Wakenya nyanjani wanashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mfumo wa ugatuzi.
Shirika la KBC linapania kutia saini mikataba ya maelewano na kaunti zote humu nchini ili kufanikisha upeperushaji habari kuhusu huduma zinazotolewa na serikali za kaunti husika. Akiongea wakati wa kutiwa saini mkataba wa maelewano kati ya shirika hilo na serikali ya kaunti ya Vihiga, meneja wa vipindi vya redio KBC Mary Daraja alisema hatua hiyo inaambatana na jukumu la shirika hilo la kuhakikisha walipa ushuru wanaelewa kuhusu kile ambacho serikali ya kaunti inafanya ili kutimiza wajibu wake.
We have decided we are deliberate on partnering with counties across the country, that is the 47 counties, in disseminating information about counties, what they are doing, what their programs are, what they have done so far, and how devolution is changing lives in the counties.
I feel more stable, and now my focus is on development, changing the lives of people of Vihiga County. And I feel this period that I'm now a second term governor is the period now I need to communicate with the people of Vihiga and the rest of the country what we are doing and how best we can improve.
Aidha, Daraja alidokeza kuwa hatua hiyo itatoa jukwaa mwafaka kwa kaunti kujua mbinu zinazofaa za kujiendeleza. Gavana wa kaunti hiyo Wilbur Ottichilo alipongeza shirika hilo kwa udhabiti wake katika upeperushaji wa habari zisizoegemea upande wowote.
So KBC will provide a platform for benchmarking, not only for the executive, but also the county assemblies, how they are running their proceedings within the assemblies, and how they make laws within the assemblies. One county can copy or learn from the other county so that we make our counties better and ensure that people benefit from the expertise within the counties.
I feel strongly that it is time now we had people themselves saying what they think about devolution, whether it is doing well or whether we are moving forward or whether we are not moving forward. Some of the projects we do, I would like the people themselves to say whether those projects have an impact in their lives or they are just projects that have been done. So that calls for independent, where we have an independent voice that goes to the people. And the people say, okay, this government is doing well. They put this health center here and it's doing well.
Shirika hilo limeingia katika makubaliano sawia na kaunti ya Turkana. Achola Simon, Kurunzi Mashinani, kutoka kaunti ya Vihiga.
Na katika makala yetu ya Ifahamu China, msichana wa Kichina apanda miamba kujiendeleza kimaisha. Binti huyo wa Kichina anayeishi katika mji uliozingirwa na milima katika mkoa unajiendesha wa kabila la Wazhuang na Guangxi, kwa sasa anakabiliana na vikwazo vya maisha kupitia kupanda miamba.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Binti wa Kichina anayeishi katika mji uliozingirwa na milima katika mkoa unaojiendesha wa kabila la Wazhuang wa Guangxi, kwa sasa Anakabiliana na vikwazo vya maisha kupitia kupanda miamba.
Li Yantan ambaye kwa sasa anasoma shule ya kati anasema safari yake ilianza miaka 4 iliyopita, siku moja ya majira ya joto, katika shughuli ambayo ilikuwa ni bahati mbaya, lakini ambayo ilikuwa ni hatima yake. Wapanda miamba wa shuleni kwake walikuwa wanafanya mazoezi katika majira ya joto, na Li alikuwa anachunguliwa kupitia nyasi. Kocha alimuona na kumwambia ajiunge nao. Miaka 4 baadaye, Li sasa amekuwa mzoefu wa mazoezi ya saa 2 mpaka 3 kwa siku na hana hofu tena ya kupanda umbali fulani. Hata hivyo, hali haikuwa hivyo wakati aliposimama kwa mara ya kwanza mbele ya mwamba ambao kwa kiasi fulani ulikuwa wima na urefu wa kama ghorofa 5 mbele yake. Upandaji wa miamba haukuwa mchezo, ila ulihusisha kasi na wepesi. Na Li anasema kuna muda alifikiri kuachana nao, lakini hatimaye aliweza kushinda hofu yake kwa msaada wa kocha wake. Baada ya kupanda na kushuka miamba mara nyingi, Li hatua kwa hatua alimudu mbinu ya kuvumilia, tabia ambayo ameiendeleza katika maisha yake ya kila siku ya kuitunza familia yake. Baada ya kufuta chaki ya kupandalia miamba, Li alikwenda nyumbani na kuandaa chakula kwa ajili ya baba yake mgonjwa na bibi yake. Katika miaka ya kukabiliana na milima na miamba, Li alibahatika kuungwa mkono na familia yake, na daima wamekuwa pamoja naye kufurahia maendeleo yake. Li anasema moja ya nyakati za furaha zaidi kwake ni kushinda medali ama zawadi, na atampigia simu mama yake anayefanya kazi Nanning kama mhudumiaji wa familia. Kwa miaka sasa, upandaji wa miamba umebadili mwelekeo wa watoto wa huko. Miamba migumu inayozunguka karibu 7 ya 10 ya Guangxi na kuzuia wa kujiunga na dunia ya nje imechukua nafasi nyingine mpya, ikitoa njia ya kuendeleza wale wanaothubutu kuichukua. Kaunti hiyo imejenga kambi ya kwanza ya mafunzo ya vijana wapanda miamba, huku katika eneo la Mashan pekee shule 23 kwa sasa zimejumuisha mafunzo ya upandaji miamba. Tangu mwaka 2018 timu za huko zimeshiriki mashindano makubwa 31 ya juu ya ngazi ya mji na kushinda medali 100 za dhahabu, 88 za fedha na 79 za shaba. Kwali njia yake pia inanyooka na ina matumaini, na njia ya kwenda juu imemfundisha kuwa hatima yake haijatengenezwa kwa mawe na chochote kinaweza kutokea.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, makala hiyo ya Ifahamu China ndiyo inatukamilishia Kurunzi Mashinani Ijumaa ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha. Shukran za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako na kuchagua runinga ya KBC. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.